Ni wakati mwingine mtazamaji wa BMG TV tunakutana tena kwa ajili ya kuangazia maendeleo ya ujenzi wa jengo hili la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza, jengo ambalo hadi kukamilika kwake linatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 13 fedha za Kitanzania, ikiwa ni halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela zimeweza kuchangia ujenzi huo na fedha nyingine ni kutoka serikali kuu kupitia Wizara ya Fedha. Mimi naitwa George Binagi, karibu sana kuangazia maendeleo ya ujenzi wa jengo hili. Hii leo tukiangazia upande huu wa pili ambao pengine watu wengi wamekuwa hawaufikirii pale ambapo miradi mikubwa kama hii inakuwa inatekelezwa, na maanisha upande ambao wananchi wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali, na hivyo mradi unakuwa unaleta moja kwa moja manufaa kwao wao na familia zao.
BMG PamojaDaima.
Asante. Mi kwa majina naitwa Sara Agustini, nimetokea mtaa wa Nyamanoro, nimekuja hapa airport kwa ajili ya kutafuta riziki. Hapa airport unanisaidia kukidhi mahitaji yangu mbalimbali, kupata watoto wangu lishe pamoja na kulipia watoto wangu ada mbalimbali, na unanisaidia kwa ujumla kwenye familia yangu. Tunashukuru kwa aliyefanyisha huu mradi, na sisi tunasema asante kwa kuwa tunajipatia kipato kwa hapa.
Mimi kwa majina naitwa Enoch James Lupega. Kwa kweli nafurahi sana kutokana na mradi huu wa airport kwa sababu unanisaidia sana sana, sio mimi tu, watu wengi unatusaidia, mimi na wenzangu tunaofanya kazi hapa kwenye kitengo hiki cha matofali. Sisi ndo tunazalisha matofali na mimi ndio operator wa mashine. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali hii ya kutupa sisi ajira ndogo ndogo, kwa sababu changamoto zilikuwepo kipindi mradi hatujapata, kweli maisha yalikuwa magumu sana mtaani, watu hatukuwa na kazi, lakini baada ya kupatikana mradi huu hapa huu kidogo maisha yameenda vizuri, vijana tumekuwa biza na kazi kuliko zamani tulikuwa tunakaa tu mtaani. Tunashukuru serikali ya Magufuli kwa kweli inajali vijana, inaendelea kuwahamasisha, kuwapa miradi midogo midogo kama hiyo watu wananufaika tofauti na zamani. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa kweli mradi huu umenisaidia pakubwa sana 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 sana, maana nimeweza kuwasaidia familia yangu kiasi na mimi mwenyewe kujikimu mahitaji yangu madogo madogo na kununua vitu vidogo vidogo ikiwemo kama kiwanja kidogo hivi kwa pesa kidogo, lakini nafurahi sana na bado naendelea kunisaidia, bado naendelea kunisaidia na kunifanya matumizi yangu madogo madogo yaende vizuri. Kwa hii kazi tunaifanya kufyatua matofali kwa ajili ya hili jengo, kwa ajili ya huu mradi, tuna uwezo kwa siku tunafyatua tofali 1000 na zaidi. Kwa hiyo kwa siku tuna shift ya mchana na usiku. Kwa hiyo kwa siku moja tunafyatua tofali 2000, Mwenyezi Mungu akitujalia pasipokuwa na matatizo yoyote, 2000 tunafyatua kila siku. Changamoto nadhani kama zipo lakini ni ndogo sana, haziwezi kukwamisha kwamba kazi isiende. Changamoto ni ndogo, lakini katika maisha na katika kazi changamoto hazikosekani, ni ndogo sana, haziwezi kukwamisha kazi isiende.
Mimi naitwa ndugu Joseph P. Talimo, mwenyeji mkazi wa Iseni. Nashughulika hapa kwenye eneo la airport nikiwa kama operator wa mashine kwa ajili ya tofali na paving. Huu mradi umeanza muda na upo hapa na umesaidia watu wengi katika hili jengo la uwanja wa airport. Sio tu mimi, na ni wengi zaidi, hata kama kina mamalishe na watu wengine binafsi ambao wanakuwa wanakutana hapa kwenye shughuli ambazo tunafanya za kufyatua hizi tofali. Kwa hii sehemu yetu iliyokuwepo sehemu ya tofali, tunakuwa ni timu ya watu 14 mpaka 15 ambazo wanatoka tofali 1015 kwa muda huo wa shift ya asubuhi, lakini kwa shift ya usiku nao inatoa idadi hiyo hiyo na idadi ya watu ni hao hao. Tunashukuru sana kwa rais wetu kuweka huu mradi hapa, imewasaidia watu wengi na kufurahisha na kuendeleza nchi yetu, na tunafurahi sana aendelee tena kutoa miradi mingine na sehemu zingine tofauti.
Kwa jina naitwa Joanita Sebastiani Mtagwa, ni mkazi wa Pasiansi jijini Mwanza. Nashukuru sana kwa mradi huu wa hapa airport. Mimi nilikuwepo kuanzia mradi yani unaanza kuanzia ngazi ya chini mpaka sasa hivi jengo kuwa limekamilika, mpaka sasa tunaenda kulikamilisha jengo. Mimi nilikuwa kama kibarua, hatimaye nimepata ujuzi katika saiti hii. Sasa hivi yani maisha yangu yanang'ara sana. Nimekuwa fundi mzuri sana, naweza kujenga vizuri, na mpaka sasa nipo hapa kwa ajili ya hiyo kazi.
Kipato nilichokuwa nakipata hapa kimenisaidia sana na kimenufaisha sana familia yangu. Kwanza nasomesha shule nzuri sana watoto wangu kwa ajili ya hapa, kwa ajili ya kipato nilichokipata hapa. Pili, nimepata na mimi pesa nikanunua kiwanja nikajenga kutokea hapa. Kwa hiyo napenda sana, nafurahi sana kuwa hapa mpaka sasa. Yani kwa ujumla nafurahi sana yani. Asante sana yani kwa serikali, napenda kuipongeza sana serikali, hasa rais wetu kwa kutuletea mradi wa namna hii. Umetunufaisha sana sisi wanawake pia na wanaume pia. Umeweza kutupa changamoto nzuri sana za kimaisha, hasa pale tunapopata pesa na kwenda kukizi mahitaji yetu nyumbani pia na mahala popote. Na pili, imetusaidia sana, tumekuwa na upeo mkubwa wa kuangalia mbele, kwamba yani huu mradi umeweza kutuwezesha sana, tumefurahi sana yani tumefurahi sana na tunampongeza sana rais wetu kwa kutuletea mradi kama huu na tumenufaika sana.
Kama utakumbuka, eneo hili la ujenzi wa jengo hili la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza lilikuwa liko chini kutoka usawa wa ziwa Victoria. Hivyo kinachofanyika hapa hivi sasa ni kujaza udongo huu kama ambavyo unajionea ili kuweza kupata level nzuri ambayo inakwenda usawa halisi kabisa na jengo kama ambavyo unaliona. Itakumbukwa kwamba eneo unaloliona hapa, kama ambavyo tulipata maelezo kutoka kwa fundi ambaye anasimamia mradi huu, itakuwa ni eneo kubwa kabisa kwa ajili ya parking ya magari mbalimbali pindi abiria wanapokuja hapa, ama hata ndugu jamaa na marafiki wanapofika hapa kwa ajili ya kuwasindikiza ndugu zao wanaosafiri ama kuwapokea ndugu zao. Lakini vibanda ambavyo unavitazama hapa ambavyo vinaendelea kujengwa, haya yatakuwa ni maduka na ofisi mbalimbali kama vile ofisi za ukatishaji wa tiketi za ndege, lakini pia kutakuwa na maeneo kwa ajili ya abiria kupumzika, kutakuwa na maeneo kwa ajili ya kupata chakula, kutakuwa na maeneo kwa ajili ya uuzaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo kitoweo cha samaki ambacho ni maarufu sana kwa jiji la Mwanza. Hivyo wale abiria ambao watakuwa wanapenda kusafirisha samaki kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki, basi wataweza kujipatia kitoweo hicho kwenye vibanda hivi ambavyo unavitazama hapa. Kwa hivyo kutakuwa ni vibanda ambavyo vitakuwa na shughuli mbalimbali. Kwa hivyo haya ni moja kati ya manufaa ambayo yanatokana na mradi huu mkubwa wa jengo la abiria katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza. Lakini akina mama pia wanajipatia kipato kupitia mradi huu ambao wanafanya shughuli mbalimbali hapa wa kuhamisha matofali, kusomba maji, kuchanganya mchanga, kujenga, wale wa mafundi wanaojenga. Kwa hivyo mradi hakika umegusa maisha ya Watanzania moja kwa moja. Kuna madereva ambao wanaleta hapa mchanga, hakika nao wananufaika na ujira kupitia mradi huu ambao hakika ni mradi mzuri, mradi mkubwa na ni jengo la kisasa ambalo linatarajiwa kwamba litaleta mabadiliko makubwa kabisa katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza.
Mimi kwa jina naitwa Julius Maguya. Tuko hapa kwa ajili ya kazi hii ya ujenzi wa mradi huu wa ujenzi wa maduka haya ya uwanja wa ndege hapa Mwanza. Kwa hiyo kazi hii kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba mkuu wetu wa nchi tunamshukuru tu kwa sababu amefanya kitu cha maana kwamba watu wamepata ajira. Unaona hapa mafundi tunaowasimamia wanapata manufaa yao hapa na wasaidizi wanaokuwa nao. Kwa kweli kwa ujumla tunafurahi kwa sababu ya mradi huu kuletwa hapa Mwanza. Kwa kweli kwanza nina furaha sana na nchi yangu kwamba kwa kweli rais wetu amefanya mambo makubwa sana. Na hata sasa hivi karibu kila mwananchi anafurahia matokeo ya usimamizi wake. Na hata mimi kwa kweli huwaga nasema anayemsema vibaya rais wetu labda hana njozi na haoni mbali, hajui tulikotoka. Lakini nchi hii sasa tunaanza kufurahia matunda ya uongozi wake. Kwa muda mfupi sana tumeona maendeleo yake, tumeona matokeo yake. Hakuna Mtanzania asiyeshuhudia. Na sasa tunazidi kumuombea. Na ingekuwa ni nguvu yangu, uwezo wangu, kwa kweli huyu rais tungemuongeza hata miaka 20 ili aibadilishe zaidi Tanzania.
Mi kwa majina yangu naitwa Kojak Noah Amiri. Nami ni kijana ambaye nimetokea katika kampuni ya umeme, kampuni ya Morel Electrical. Tuko hapa, tuko vijana wengi sana na tunajitahidi kufanya kazi kadri ya uwezo wetu, na tunamshukuru Mungu kwa hichi kidogo tunachokipata tunalizika. Lakini tuko kampuni tofauti na tuko wengi, na kila mmoja hapa anajipatia riziki kadri jinsi anavyoweza kufanya kazi. Kiukweli sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais kutengeneza hii miradi ambayo inakuja sasa hivi hapa, sisi kidogo kiukweli kwetu sisi kidogo inatupa na sisi angalau riziki. Kwa hiyo angalia mradi mkubwa kama huu, kuna watu wa tofali, kuna watu wa zege, kuna watu sijui wa plumber, kuna watu sijui, yani wako watu tofauti tofauti, na wote vijana ambao wako hapa wamepata ajira, wanafanya kazi, wanapata riziki, wana familia zao, wanalisha familia, wakina mama huko vijijini wanatumiwa angalau kidogo chochote kinachopatikana katika mahali hapa nao wanapata. Pongezi zote ziende kwa Mheshimiwa Rais kwa mradi mkubwa kama huu ambao umetupa fursa vijana. Vijana wengi labda kukaa huko vijiweni na kukaa kupiga stori, lakini vijana wengi sasa hivi wako hapa wanafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Kwa jina naitwa Yusufu Machogote. Mimi hapa katika site niko sekta ya ulinzi. Katika swala la kujipanga katika ulinzi tumetimia, tumekamilika, kwa sababu hizi ni mali za wananchi ambazo zimetumia hela nyingi sana kufika mpaka hapa. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na uzembe wowote au upotevu wa mali, hiyo haitakaa itatokea.
Mimi ni George Binagi, GB Pazo. Hii unaitazama ni BMG TV. Asante kwa mara nyingine kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi unastahili kufanya hivyo.
BMG PamojaDaima.